Wake naye ana akili, lakini sasa tafuta ile background wanaita mkondo nyuma, yani background ya mtu ya yule bwana. Alikuwa anabeba mizigo Kigoma. Amen. Alikuwa anabeba, alikuwa anabeba. Sasa wewe unaanza kuangalia mtu anabeba mzigo, wewe unamdharau na huna pesa kama yeye. Anasomesha, ana pesa, amejenga. Wewe unayemcheka kwamba kazi yake haifai, hata nyumba hauna. Hivi yeye mwenye nyumba na anabeba mzigo, na wewe ambaye umepanga, nani bosi? Eh? Eh? Si hata kwako unaweza ukaenda ukapanga. Eh. Tumieni kwa jinsi, usidharau kazi, fanya. Na huwa nawaambia unapofanya kazi, fanya kama hauna akili nzuri, huku ukimwomba Mungu akipasua njia na mapito yako na kuweka magoti chini na kupokea neema ya Bwana katika maombi na maombezi, ili Bwana afanye kazi yake mpaka utashangaa. Na hapo ndipo unaona mtu anajua hapa Bwana amefanya. Unaweka connection yako na Mungu kwa njia ya sadaka kwa utaratibu Bwana aliyoweka, na ndio maana unaona watu wasema hapa anakuwa na akili ya kujua Mungu yupo. Naenda kwenye ibada, hii sadaka naitenga, hii ni zaka naiweka. Anatafuta nini huyo? Anatafuta nini huyo? Anatafuta baraka, azidi kubarikiwa, kwa sababu maisha ni safari. Maisha ni safari ndefu. Maisha ni safari ndefu, yanatakiwa yaende. Maisha hayo ambayo ni safari ndefu yanatakiwa yaende pamoja na matunda 9 ya Roho kama yalivyo kwa Wagalatia 5 na mstari wa 22. Haleluya. Matunda ya Roho yamepanga pale. Tunda la Roho ni uvumilivu. Kama huna uvumilivu kwa kile unachokifanya, utaishia njiani. Yamepangana matunda ya Roho pale. Upendo, kazi unayoifanya sharti uipende. Huwa naona watu wanayefanya kazi ya mtu, anaona kwamba anafanya ili, yani akili yake yote anaona anamnufaisha yule anayemfanyia, na akaanza kuboronga. Na anapoboronga hajui kama yeye mwenyewe anajiharibia maisha yake. Ndugu zangu, nataka mjue mambo hayo. Amen. Tutumie akili kwa jinsi ipasavyo kwa maisha yetu wenyewe, kwa afya zetu wenyewe. Usikae na mtu tu bila hata kumhudumia. Biblia inasema nyie wa baba na wa mama, asiyehudumia watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiye amini. Hudumia familia. Pesa unayoipata ni kwa ajili ya familia. Ndiyo pale hela ipo na akiba. Peleka mtoto apate huduma kwenye vituo vya afya, wapime, waangalie aina gani ya minyoo, tumbo limejaa, mwili umemvimba, wanakuta na safula, wanakuta na scaries, wanakuta na pinworms ndani ya mwili wake, vyote vimesheheni. Wengine na malaria zote zimechangamana, UTI, siku hizi UTI zimejaa, unapiga mtoto wa miaka midogo tu UTI imetoka wapi? Watu wanabaki, jamani, mambo ya siku za mwisho, mambo ya siku za mwisho. Sawa, lakini umetumia akili yako ukajua kwa nini huyu mtoto mdogo ana UTI? Jibu hapana. Sasa maendeleo nayo yanaleta matatizo. Huyo mtoto siku hizi wa mama hawanyie wa mchana, si ndio? Mnanipata? Niongee au nimalize? Nimalize au niongee? Unajua, si tumekuwa katika nyakati ambazo mtoto akiwa amelala hapo, basi wale wazazi wetu hawaogopi mtoto kukojoa. Amen. Maana mtoto kukojoa ndio afya yake, si ndio? Na iko hivyo. Na kama mtoto akojoi, basi mzazi hana furaha. Huyu mtoto wangu mbona akojoi? Kwa hiyo wanajua lazima atamlaza hapo. Lakini anachofanya, si anatafuta ule mpira ambao ule mkojo hauwezi kutoboa kwenda kwenye godoro lake, si ndio? Na vitambaa. Kwa hiyo kila usiku tu anaangalia mkojo, ameshaangalia mkojo.
Vo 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 vo. Yule mtoto analalia ule mkojo mpaka unambagua, unakuta kuna watoto unakuta weusi hapa. Ushanipata eh? Nanielewa? Amekuwa anabaka hapa, ni ule mkojo umemunguza. Kwa hiyo mama anayependa kulala usingizi, matokeo yanampata huyo mtoto. Lakini badilisha badilisha ile muda kidogo, wanaita madaso, mara hivi mara hivyo, kesho ayafue. Kwa hiyo unakuta mtoto yuko salama kabisa, na tena godoro lake liko, maana mpira ume. Sasa siku hizi wanaona kuweka mpira ni kara, mwe mnawasaidia nyewe mama. Na Biblia anasema, Paulo anasema wanawake wazee wakiwasaidia wanawake vijana, si neno linasema hivyo? Nini wanafanya siku hizi? Mtoto tangu hiyo jioni amemvika nini ile? Ni nini mnawavikaga? Eh? Mapampas. Samahani, muda unaenda, lakini ni neno la maana. Mapampas. Yaani yale mapampas yanatunza mkojo hapo hapo. Kwa hiyo mtoto anakojoa mara nyingi mara nyingi, mkojo uko hapo hapo unajiongezeka, na zile bakteria ambazo zingeenda zinarudiana, zinatengeneza. Wataalamu wewe mnawauliza, kuna bakteria zingine kwa masaa zinazaliana. Sasa unakuta ile bakteria badala ya kwamba zimeshatoka zinarejea.